Hamjambo wanafunzi, karibuni katika shughuli zetu za Kiswahili. Leo tunaangalia mada ya mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendewa. Leo tutajifunza mnyambuliko wa vitenzi wa kauli ya kutendewa. Je, kauli ya kutendewa huwa ni kauli ipi? Kauli ya kutendewa huwa inaonyesha hali ya kufanyiwa jambo. Kuonyesha hali ya kufanyiwa jambo. Ningependa tuanze na mifano ya vitenzi katika hali ya kutendewa. Kwanza tupate kitenzi, kisha hali yake ya kutendewa. Kitenzi cha kwanza, cheza. Cheza ni kitenzi. Katika hali ya kutendewa itakuwa chezewa. Cheza, chezewa. Basi neno chezewa ni ile hali ambayo imetendewa. Mfano wa pili, kitenzi funga. Funga katika hali ya kutenda, kisha hali ya kutendewa itakuwa fungiwa. Fungiwa. Tunao mfano mwingine ambao ni tembea. Tembea katika hali ya kutenda. Hali ya kutendewa, neno tembea ni tembelewa. Tembelewa. Mfano mwingine ni pika. Pika ni hali ya kutenda. Hali ya kutendewa tutasema ama itakuwa pikiwa. Pika, pikiwa. Mfano wa tano, kuna chora katika hali ya kutenda, kisha hali ya kutendewa itakuwa chorewa. Itakuwa chorewa. Ningependa tupate mifano katika sentensi, mifano ya kauli za kutendewa katika sentensi. Mfano wa kwanza ni kwamba gavana alikaririwa shairi. Gavana alikaririwa shairi. Kauli ya kutendewa ni alikaririwa. Sentensi ya pili ni kwamba kanga alitolewa barabarani na askari. Basi neno alitolewa lipo katika hali ya kutendewa. Mfano wa tatu, wanafunzi waliwekewa vitabu. Wanafunzi waliwekewa vitabu. Neno waliwekewa lipo katika hali ya kutendewa. Mfano mwingine ni kwamba babu alisaidiwa kuketi, kwani babu yule alisaidiwa kuketi. Neno alisaidiwa lipo katika hali ya kutendewa. Basi ninalo zoezi ambalo ningependa kuwasomea kifungu, ningependa kuwasomea hadithi ambayo baadaye ningetaka mniandikie ama mwandike ama mtambue maneno ambayo yamo katika hali ya kutendewa. Ni maneno yapi au majina yapi ambayo yameandikwa hapa katika hali ya kutendewa? Hadithi yenyewe iko hivi: sherehe iliyoandaliwa na gavana wetu ilikuwa ya kufana sana. Tamasha hiyo ilifanyiwa katika mji wa Baraka.
Mchezo wa kandanda ulichezewa katika uwanja wa Kipepeo. Chakula nacho kilipikiwa katika hoteli ya Safari. Waimbaji walitutumbuiza kwa nyimbo zao tamu na kushangiliwa na wananchi waliokuwa na furaha. Mgeni wa heshima alipowasili alipokelewa kwa shangwe na nderemo. Mgeni huyo alituhimiza kuhifadhi mazingira na kulinda pori zetu. Basi ningependa katika kifungu hichi uweze kutambua maneno ambayo yamo katika kauli ya kutendewa. Basi huo ndio utakuwa mwisho wa somo hili letu la leo la Kiswahili ambalo ni mnyambuliko wa vitenzi.